Hapa tunatoka Sweden, Stockholm, na tuna timu yetu ya Kilimanjaro FF. Nadhani ndio timu ambayo ya Watanzania inacheza ligi. Umeona? Sasa tukaja na idea ya kuanzisha mashindano ambayo yalikuwa ni Serengeti Bonanza. Mashindano hayo tukaona tuyapeleke Holland kwa sababu ya makaratasi. Watanzania wengi ambao wanaishi kama Belgium, German, France na Holland kwenyewe, wengi hawana makaratasi. Ningesema yale mashindano tuyalete Sweden, tusingeweza kuwapata wengi. Tukaiona tuipeleke wapi? Holland. Holland tukafika, kuna jamaa kama hivi, hao wote hawa jamaa zetu kutoka chini Tanzania, tumecheza nao mipira wote. Tukaipeleka idea pale, ikaingia, ikakaa sawa, tukahusisha mabalozi, tukaanzisha. Kwa hiyo tukaanza mwaka wa 4 huu tuna ya host ya mashindano. Timu zikawa veteran ndio wengi wanakuwa wanahudhuria. Unaona? Lakini target yetu, unaona? Kwa hiyo tumefanya miaka mitatu, tumefanya Holland, mwaka huu Belgium wakayaomba yafanye. Mwaka huu yamefana sana, tumepata timu 15. Tulienda kuconvince timu ya Leeds. Leeds wamekuja miaka mitatu wameshiriki, wameingia fainali na sisi. Miaka yote mitatu tumecheza nao fainali. Na Leeds wana timu 4. Timu mbili za Leeds under 17 na timu kubwa. Tukapata moja inatoka Glasgow, Swahili Giants, na moja inaitwa Zanzibar nini si inatoka Scotland. Na wenyewe wameparticipate huu mwaka. Tukapata timu ya Wasomali, tukapata timu ya Warundi 3. Umeona? Na mwaka jana tulifanya mazungumzo Canada, walikuwa wawe part of it. Mpaka jezi tukatuma nini. Lakini naona kuna mambo yalijitokeza, hamkuweza kuparticipate. Lakini tungependa sana mwakani sasa Canada iwe part of mashindano haya, kwa sababu nyinyi mkiwa mtaongeza chachu sana ya kuonyesha wigo. Sasa wigo limepanuka, haliko tena pale pale Europe, sababu timu za Europe zote tushazipata. Sasa tukianza na nyinyi, kwa sababu hata tuna mipango ya Amerika pia wanaweza kuja, umeona pale. Kwa hiyo mashindano haya yana faida nyingi. Kwanza kabisa tunatangaza nchi yetu, na ndio pointi ya haya mashindano. Alafu tunadumisha mila na desturi zetu za Kitanzania. Umeona? Cha tatu tunatengeneza bridge ya kutoa watoto nyumbani waje wacheze Europe. Sasa hivi kuja kumtoa mtoto kumleta Europe ni kazi. Hizo kazi tunazifanya, sio kwamba hatuzifanyi. Tushaleta wachezaji wengi, tumepata timu, wengine wanakosa. Kwa hiyo hizi kazi nazijua, mimi naongea through experience. Kwenda kwenye timu nikamconvince kwamba bana, na dogo mmoja huyu 17 mzuri, naomba aingie. Anatoka Tanzania, bana. Lakini akija mtu wa Ivory Coast mara moja anaingia. Sasa sisi tukaona kwa sababu hawatutambui sana, wacha tutengeneze timu yetu, tuifikishe kwenye standard level fulani. Tushafika mpaka daraja la nne. Tuna timu kabisa. Toka yani inaongelea tumeanza sisi mwaka 2000. Mwaka 2000. Umeona? Kwa hiyo tukiwa na timu tutakuwa tayari tunaweza tukamchukua mtoto sehemu yoyote Tanzania, iwe Zanzibar, iwe wapi, tukimleta pale nampeleka kama Kilimanjaro FF. Tayari nina sehemu na wale watakuwa wanaijua. Umeona? Na hii timu ya Kilimanjaro inatangaza mlima wetu wa Kilimanjaro. Unaona? Watu wengi wakiiona kwenye ligi wanajiuliza hii Kilimanjaro ni nini? Wanagoogle. Tushapata wazungu wengi sana ambao tumewafanyia mpango wamekwenda chini. Ya, wamekwenda kutembea kwenye Kilimanjaro. Kwa hiyo pointi ya haya mashindano kusaidia watoto wa nyumbani na watoto wetu wenyewe. Sababu sisi kwa vijana wenyewe pale Sweden wanacheza, wana uwezo, lakini sisi tunaangalia sana watoto wa nyumbani, tunawasahau wao. Sasa hivi tunataka tuunganishe watoto wa nyumbani na watoto wa kwetu pale. Wakitengeneza tutapata hata timu zetu za taifa, timu zenye nguvu. Kwa hiyo nikaona nimekuja hapa, nimekuja kwenye shughuli ya harusi. Jamaa akanituma kaongeeni na Watanzania, jaribu kuwaconvince mwakani muje. Na tunawakaribisha sana sana sana. Na nimeongea na nani hapa kiongozi, ameniambia na mko vizuri hapa. Tutapata ushindani yani, mko vizuri. Anasema na watoto wengi ambao wako vizuri. Na kweli nimeona hapa mazoezi mnajitahidi. Kwa hiyo opportunity ni kubwa pia, eh? Opportunity ni kubwa. Eh?
Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu hili swala kwa kweli sio la viongozi. Sio la viongozi. Hili swala linaanzia kwenu mmoja mmoja.
Yeah.
Hili swala linaanzia kwenu mmoja mmoja. Maana usipolianzisha wewe, hao watakuwa wanapata tabu ya kupata nani hela. Sababu unajua mpira ni hela. Bila hela huwezi kucheza mpira, tusidanganyane kabisa. Swala la kwanza kabisa linakuja ni hela. Na mpira ya huwezi kuongelea dola 5,000 10,000. Hela ndogo sana hii. Peleka timu unadhani bei gani? Hapa hapa tu ukiambiwa uanze kusafirisha mechi 5 4. Hela nyingi. Sasa kuna idea nyingi tumeshabadilishana na viongozi, watazifanyia kazi. Na mtu muhimu zaidi naona kufanya naye kazi ni balozi. Balozi lazima awe mlezi wa timu. Kwa sababu kama sisi kule mabalozi wote wako involved. Na mabalozi wote wanasaidia timu kuleta. Kiufupi yani serikali haitoi budget ya yale mashindano. Wala haitoi kwenye serikali. Ila balozi mwenyewe mkishirikiana naye nyinyi wenyewe, yeye atawasaidia sana, kwa sababu yeye ana watu wake ambao wana uwezo wa kuwasaidia. Unaona? Alafu kuna Asas ndio sponsor anatusaidia majezi. Mwaka huu wameingia NBC. NBC wametupa hela, tumefanya mashindano vizuri sana. I hope mwakani wataongeza budget. Na kuna Fitit, jamaa mmoja kama mnamjua Salim, pia na yeye kaingia, anachangia. Kwa hiyo kwa mwakani tutapata masponsor wengi zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekuja na ujumbe huo kwamba tukipenda mje muhudhurie Sweden. Yaani kama itakuwa Sweden au Belgium bado hatujaamua, kwa sababu yale mashindano yanacheza maeneo yale yale.
Na kunafanyika mwezi gani hapo?
Mwezi wa 8 ni tarehe 13, 12 inategemewa weekend. Alafu ni siku mbili tu. Ni siku mbili. Lakini mwaka huu tumeona kidogo labda tunaweza tukaongeza mwakani siku moja.
Ndio.
Kwa sababu imebidi tucheze. Alafu mechi zenyewe nadhani ni kubwa, dakika 15 15 tu. Kwa watu 11, lakini dakika 15 20. Kwa sababu ya Belgium viwanja vilikuwa vichache, tumecheza 15, lakini huo tunacheza 25 25. Umeona? Huo unacheza 25 25. Sasa hivi Holland wanataka lirudi kwao, Belgium wanataka libaki, sisi Sweden tumesema hapana. Sasa sisi tunataka lije kwetu. Umeona? Kwa hiyo bado sasa mpaka sasa hivi halijaamuliwa litakuwa wapi. Kwa hiyo ndio hivyo. Tumeongea na viongozi, tunaweza tukafanya mpango ikaleta kama sio timu ya Uingereza ije timu ya Sweden. Itakuja kabla wakati mnafanya preparation, jua likianza kutoka mwakani, ili muje mupime upepo. Nitaongea na Uingereza nione kama kuna possibility waje ama tuje wote wawili, yote inawezekana. Umeona? Na mpira ni mipango. Ukiwa na watu na mipango, kuna shebi hapa. Mnaenda pamoja. Na umoja ndio kitu muhimu. Yeah. Bwana, mimi naona ndio.
Mimi nina swala kiongozi. Asante sana na karibu kwenye timu yetu. Jitambulishe, naitwa jina langu Thabit, lakini ni owner wa YouTube ambayo inaitwa Sport Nami. Swala langu simple tu, kwa mchezaji mmoja mmoja kwa kujiandaa hapa, makazi ya kule yakoje? Gharama za safari ile yote ikoje? Ukitoa ticket, yale makazi ya kule kwa mchezaji mmoja mmoja yakoje? Ili tunajua tunajiandaa vipi kwa next season. Asante sana.
Kwa sasa hivi mea chakula kwa malazi na usafiri. Ndio kama nilivyotangulia kusema, masponsa washaanza kuja. Kama sasa hivi tuna NBC kasaidia, imetupunguzia kidogo katika maandalizi ya viwanja, marefa, maji, matibabu kama anatokea mtu anaumia nini.
Naam.
Lakini sisi target yetu kwa watu wa mbali kama nyinyi tulishaliongelea kule kwamba at least mpate accommodations na meals,
Yeah.
ili nyinyi muhangaikie tu ticket. Hilo ndio lipo tunalifanyia kazi na inshallah litakaa sawa.
Thank you.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ufupi, jiandaeni, kila mchezaji andaa dola 3,000 itakupeleka na kurudisha vizuri tu, ticket pamoja na matumizi madogo madogo.
Tiketi haifiki dola 3,000.
So ticket peke yake na matumizi madogo madogo.
Mwaka jana nilipoongea na KLM, nakumbuka niliongea nao around mwezi wa 5, walikuwa wametugea discount rate ya ticket kwa dola 800 kwenda na kurudi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hao wakitusaidia makazi na chakula, wewe unahitaji 800.
Yeah, na mambo mengine.
500.
Na ametupa idea huyu, anasema na vijana wake ambao wanahitaji, kama wanahitaji kushiriki Huwa wanachanga dola 200 200. Nini corona sijui 20 20, alafu kila mwezi ikifika hiyo time wanakuwa na ile amount ambayo dola 200 ya kwenda.
20 yeah. $20 kila mwezi.
Unaona, mimi nikasema, nimuuliza Mukrim kwamba fulani anaweza kusanya mia mia zetu aweke kwenye kibubu ili ikifika hiyo August kila mtu anapewa 800 yake.
Tutafanya kibubu, tutafanya upatu.
Bwana, hii ndio uloiweka ya tiketi.
Ya
Kwa hiyo
Yaani hiyo sio kwamba wewe unachangia timu, wewe unajichangia mwenyewe, yani unajisave mwenyewe ya.
unajichangia mwenyewe, uchangii timu. Kwa hiyo kila mwezi unaweka 100 kama unataka kwenda. Ikishafika mwezi wa 8 unapewa ile hela yako yote, 800 yako hii KLM lipia hapa, alafu kule labda jamaa atafanya utaratibu wa maradhi na chakula.
Timu iliyokuwa ngeni, tuseme timu inayotoka popote inafika kwenye tournament.
Okay, that's good idea.
Tushazungumza ticket, tushazungumza kula, tushazungumza na sehemu ya kukaa, usafiri sasa kutoka kwenye tuseme kama camp au sehemu ambayo ufikiria kwenda kwenye mechi inakuwa vipi?
Mayele kao kimoja.
Ili tunaangalia hoteli ambazo zinakuwa karibu na nani na viwanja. Alafu kule treni ziko yani zinatembea, yani hamna umbali zaidi. Unaweza kama sisi tulipofikia tulikuwa tunatembea tu.
Ndio. Okay.
Tulikuwa tunatembea tu tunatoka haifiki hata kilomita 6, yani haifiki.
Ndio.
Yani ni kama mita kama kilomita 1.7.
Okay.
Kwa hiyo tunaondoka na sabufa letu ile tunapiga singeli mpaka kule.
Ndio.
Tutafika pale tumeshana kuchemka tayari. Yeah.
Swali la mwisho kama unaifahamu.
Alafu hiyo Ismaili nitakusaidia hapo. Ya, hiyo nasema ni pamoja ni kama hiyo pocket money 500 kwa sababu ni sawa sana kwamba unatembea tu.
Kama unatembea na kwa hizi.
Treni haliwezi kufika dola 10 kwa train trip moja, na kwa asili haiwezi kufika kiasi.
Swali la mwisho kutupa mtazamo mzuri zaidi yani. Tuseme kwenda na kurudi ina cost bei gani kwa timu moja?
Kwenda
Cost ya tuseme itakuwa bei gani? 20,000, 30,000, 40,000?
kwa timu ina depend. Ina depend wapi umbali,
Watu wangapi?
Ndio.
ina depend nyie na viongozi wenu mmepangaje.
Ndio.
Kuna watu kama Leeds wana standard tofauti. Oh, kila mwezi kila familia inatoa paundi 35 kila mwezi.
Ndio.
Umeleta timu wamekuja watu 60.
Ndio.
Hoteli waliokaa wao sio kama sisi ya BNB.
Ndio.
Wamekaa hoteli high class. Wamekuja na basi hizi. Yaani wamekodisha pale pale airport.
Ah.
Zina rush nini?
Ndio.
Chakula na kula hoteli. Sisi kama sisi Kilimanjaro tumekuja na mpishi wetu.
Sawa.
Balozi katuletea pale.
Magwaya.
Kwa hiyo asubuhi tukiamka tu tunakuta supu, chapati tushatayarishiwa.
Ndio.
Tunakula. Tukienda uwanjani, maana mechi zinakuwa manake back to back.
Hapo kwa hapo.
Tukaletewa truck, food truck.
Ndio.
Kwa sisi tukimaliza pale tunachukua vijana wetu wanaenda wanakula. Sasa hiyo inategemea na nyinyi kujipanga.
Kujipanga. Hiyo ni internal budget.
Internal budget. Sasa mnataka mfikie hoteli ya standard gani na budget yenu iko kiasi gani? Kama shehe hapa anavyosema dola 20, kama unaona hapana tufikie vizuri unaweka 30.
Vijana wenyewe wao wote wanalala mageti ndio kwenye
Ukiweka 30 unakuwa una enjoy zaidi.
Ndio tele
Umeona? Alafu kule
endelea, endelea.
Nilikuwa nauliza tu katika mashindano mshindi, yani kama zawadi za mshindi wa kwanza au wa pili iko vipi yani?
mshindi, unajua mshindi alikuwa anapewa kombe. Sawa, na medali. Lakini juzi mimi ndio nimeandika nani kuyaboresha yale mashindano, nimeweka tuwe tuna fee fulani kila timu idonate, yani iwe na fee ya kuingia. Alafu mwisho wa siku timu inayoshinda at least iondoke na kitita ya kwanza na ya pili. Ndio katika maboresho ambayo mimi nimeyawasilisha kwamba timu iwepo, na hata kama timu haitakuwa na fee ya kuingia, at least hao wadhamini watoe, NBC watoe, kwa sababu NBC nadhani mwaka huu kama sio wametupa nadhani dola 30,000 35,000 ya maandalizi, lakini ndio wameingia tu, na wenyewe wanakuja wanasajili, wametuma watu wanafungua maakaunti nini, umeona. Kwa hiyo by next year nadhani tutakwenda mbali zaidi. Na mwaka huu na miaka mitatu ya nyuma tofauti yake, miaka ya nyuma tumecheza sisi maveteran wengi. Sisi tuna timu nzuri sana, huyu anajua. Tuna wachezaji wengi sana wa timu ya taifa, kina Shan Rashid nani, wote wako wote kina Machupa, wote nadhani mnawajua. Mwaka huu 65% tuna watoto 17 to 20. Maana yake nini sasa? Maana yake target yetu imeanza kukaa sawa. Kwa hiyo next year timu ya taifa ya vijana watatuma mtu kuja kuangalia. Kama Leeds na vijana watatu wana uwezo kabisa wa kwenda kucheza timu ya taifa. Yaani ndio watakuja sasa kuanza kuwa naangalia. Na nyinyi naona mna vijana wengi. Nimeongea na nani hapa? Kaniambia mimi na vijana wadogo wadogo, na hiyo ndio point yetu sisi.
Nani tuna nani? Natumai mwakani tukienda kucheza haya mashindano labda 90% watakuwa vijana. Yeah, na wazee pia hatujawatupa, kuna veteran mechi zetu zipo pale veteran.
Ala?
Na lazima uje na viatu. Yeah. Pale mjini.
Swali. Sije mkamuuliza Shabani. Swali.
Oya, mna swala mengine ya kuuliza?
Jamani, mwenye swali.
Ama mna njia kule kusaidia kuleta sponsors?
Yeah, alafu masponsa pia nyinyi wenyewe mnaweza kupata masponsa. Masponsa nyinyi lazima mtakuwa mna marafiki.
Shajicomment. Ni vitu vya kuorozesha. Mtu kama una nia ni just ni vizuri kuanza kuandika majina mapema. Kama bana, madhali chipi kwa mwakani, mimi niko tayari. Jina lako si lazima kama uchangie. Kama mwenyewe ushajicommit tuna uwezo wa kutoa dola 800 is okay, lakini kujicommit kwamba bana hichi kitu kitafanyika, kwa sababu sometime unajua binadamu hapa, unajua matatizo.
Gharama sio dola 800, sio dola 800.
Ukiwaambia wachangie, no, hiyo ni mfano wa ticket. Hiyo tunazungumzia ticket. Huwezi kwenda safari.
Hiyo kumrahisishia huyu kwenye.
Hiyo ilikuwa ni offer tu.
Ni kuomba ni kuna
Weka bajeti ya tiketi ya kawaida iweke ya Europe.
nisikiliza, Europe inategemea mwezi vile vile. Unaona? Europe na Afrika tofauti.
1500 flat.
Hayo yetu ya ndani Rama.
Au sio?
Yeah, ndo yeah.
Kwa
Ndo nawaambia wachezaji lazima hicho kitu wakijue.
Mwacha zungumze.
Yeah, usije ukajipangia kwamba bana nimeambiwa tiketi dola 800. No, kuna kitu kuzidi. Alafu kuna kitu matembezi. Sio kwamba lazima kwamba mimi nitatupa pesa dola 800. No, kuna kutembea. Kwani na Afrika tunaenda kutembea. Hey, kwa hivyo na ile ni matembezi. Sio kama mashindano yanafanyika siku tatu tembea na nini.
Alafu natengeneza connection kubwa sana na Watanzania. Yaani connection kubwa sana. Yaani kubwa kubwa sana. Yaani kama mimi sasa hivi nikizunguka Europe pale, simu yani watu wote nawajua.
Ndio.
Kwa sababu ya haya mashindano.
Yeah, mwaka jana idea ilikuja lakini nafikiri ilikuja late sijui au kuja late.
Ilikuja late, alafu kidogo the last minute watu walikuja, kwa sababu unajua mambo kama haya vijana mpaka uhamasishe.
Yeah, uandae kama hivi visa unaandaa kwa sama.
Challenge kubwa kwetu ni usafiri.
Ana swali yule kule, uliza Sheikh. Wewe sasa tuna swali.
Bora kidogo
Yeah, challenge kubwa kwetu ni nafikiri document kwa ajili ya kuweza kusafiri. Hiyo ndio itakuwa ni challenge kubwa sana kwa most of wachezaji wetu hapa. Yeah.
Nimeongea hilo swala, nimeongea pia na nani na viongozi hapa. Hilo swala ndio lilisababisha sisi kupeleka mashindano Holland. Kwa sababu Watanzania wengi pia hawana makaratasi.
Okay. Oh, okay.
Namwambia hata mkiwa wanane njooni. Sisi na wachezaji kule. Wewe utanipigia tutaongea na wewe utaniambia bwana Shebie, nimepata wachezaji wanane. Niambia njoo unataka nani na nani? Nitafutie beki, nitafutie kipa. Nitakupa. Mimi na wachezaji wengi na timu kibao.
saidiana.
Mimi na deal na watoto. Na deal na under 18 kushuka chini. Yeah. Kwa hiyo wachezaji haina shida. Nitakupatia wachezaji hata timu mbili.
Uwe Masaka. Jamani tunamalizia.
Swali kidogo.
Uliza.
Kwanza nataka tujue kuhusu nauli.
Halo bwana mwacheni. Yule msimjibu, atajibiwa private. Wallahi msimjibu.
Ngoja tumalizie Rama. Ngoja. Na wewe ndio unamchomekea mwenzako.
Kwenye familia familia
Jamani, nani yuko tayari? Yaani nani anania kwenda?
huyu
Utaorodhesha majina.
tutaanzia pembeni.
Haya, ngojeni jamani. Subirini basi kwanza. Kaeni tumalizeni, bado hatujamaliza.
Kaeni chini bana. Au msogee kwenye jua.
Kwanza tuna kesho inshallah utakuwepo.
Jumapili naenda kule wapi? Jumatatu ni
Asubuhi.
Hapa mnapatikana Jumamosi.
Asubuhi tunakusudia sisi saa 4.
Kesho kwanza. Hamisi
Oh.
chai yetu tukijaliwa kesho ipo. Chai.
Rashford, sikilizeni.
Tunakualika. Kwa hiyo kama kawaida tukijaliwa inshallah chochote kile unachojaliwa na Mungu njoo nacho hata kama
Ana kamera, piga kamera. Wewe piga kamera.
Hapa nimefika kwa kocha Falcao, lakini huyu sasa ndio anatoka upande wa East. Tumeshaonana na upande wa West, sasa tumekuja East.
West.
Hawa wote ndio waanzilishi wa hizi timu za Watanzania hapa. Kwa hiyo ningependa mwenyewe ataji introduce.
Asante sana bwana kocha Omar. Mi bwana kocha Falcao, nipo hapa Canada miaka mingi, karibu miaka 40 sasa hivi, na tulifungua timu zetu za kutoka Afrika nyingi, lakini sasa hivi tuna Taifa Stars na tuko wengi wa Tanzania hapa, na tuna section mbili. Kuna watu ambao wa Tanzania wanakaa upande wa West na East. Sisi ni upande wa East na sote ni Ni timu moja lakini tumegawanyika na kwa sababu ni distance inakuwa mbali sana, na kila mwaka sisi hapa tunakuwa na michezo ya Yanga na Simba, lakini timu moja Taifa Stars, lakini tumejigawanya, tunakuwa na Yanga na Simba, tuna michezo yetu kila mwaka hapa, na inshallah Mungu akitujalia, tuko na Omar hapa anatuhimiza tufanye shughuli zetu kwenda Europe pia tuwajoini na timu zingine
Sababu ya umbali ya.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuwahimiza, kuwaomba pia washiriki kwenye mashindano ya Serengeti Bonanza ambayo yatafanyika mwakani 2026, na tumeongea nao na nimeongea na vijana, nimeongea na makocha na tumeongea na viongozi. Respond ni kubwa na vijana wamekubali. Kwa hiyo inshallah mwakani uwepo wa Canada nadhani upo 95%. Tunakuja tunaleta na timu. Yes.
inshallah.
Inshallah ya.
Na hii bwana, huyu bwana ndo kapteni wetu Shabani, ndio kapteni wa Taifa Stars ya Canada Toronto, ambaye ni one of our leaders pia.
Big up. Yeah. Yes. Yeah. Jamaa wamekuwa na motisha sana na wako tayari. Yaani, na niongezee tu kitu kimoja. Timu ya Canada nimeiona leo mazoezi yake, ina vijana wadogo wengi na wako very talented kama ya Leeds, inani remind kidogo Leeds na Kilimanjaro FF ya Stockholm. Kwa hiyo nadhani next year anayechukua kombe inabidi a deserve, inabidi apige mpira wa uhakika. Haitakuwa rahisi na sio ya kumisi.
Safi safi, tutakuwepo inshallah, Mungu alipo hai na uzima na umri tawil na afya inshallah, inshallah.
Amina, amina, inshallah. Inshallah, inshallah. Shukran. Ciao.